Katika video hii tuna swali la dondoo kutoka katika riwaya ya Nguu za Jadi, na dondoo lenyewe ni: aliona jinsi rasilimali ya nchi ilivyokuwa ikifujwa na watu walioshabikia wizi. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo, alama 4. Swali la B, fafanua umuhimu wa mrejelewa katika dondoo hili, alama 4. Swali la C, fafanua mbinuishi zilizotumiwa na mrejelewa kupambana na hali katika kauli, alama 4 pia. Na swali la D, onyesha ukweli wa kauli iliyopigiwa mstari katika dondoo, alama 8. Tuanze na swali la A, eleza muktadha wa dondoo. Haya ni maelezo ya mwandishi na anamrejelea Lonare na yuko katika nchi ya Matuo, ndio mahali, na msimulizi anarejelea jinsi ambavyo Lonare aliona ufisadi katika serikali ya Mtemile Sulia na alitaka kuibadili hali hii katika mji wa Taria. Swali la B, fafanua umuhimu wa mrejelewa katika dondoo hili. Lonare ametumiwa kukuza ploti ambapo kupitia kwake tunafahamu juhudi za ukombozi katika nchi ya Matuo. Lonare ametumika kukuza maudhui mbalimbali ambao kupitia kwake maudhui ya ukatili yanajitokeza anapotekwa nyara. Lonare pia ametumika kukuza wahusika wengine ambao kupitia kwake tunafahamu uwajibikaji wa Mangwasha anapomfahamisha sera mbaya za Chifu Mshabaha kuondoa Waketwa kutoka Matango. Hoja nyingine ni kuwa Lonare ametumika kukuza migogoro ambao kupitia kwake migogoro ya viongozi wa Waketwa na Wakule inajitokeza. Lonare pia ametumika kama kielelezo cha watu jasiri ambapo Lonare anapigania haki za Waketwa hata kama ilikuwa ni kujitia katika hali ya hatari. Swali la cha, fafanua mbinuishi zilizotumiwa na mrejelewa kupambana na hali katika kauli. Mrejelewa ni Lonare na mbinuishi ni zile survival tactics kwa kimombo. Na hoja ya kwanza ni kwa kumkabili Sagilu na kumrudishia mzigo wa dhambi aliyompa Mrima ama ile ongo aliyompa Mrima. Hoja nyingine ni kuwania cheo cha kuwakilisha chama cha ushirika. Hoja nyingine ni kuwahamasisha Waketwa dhidi ya kutokubali kuondolewa kwao Matango. Pia katika mbinuishi ni kule kuelekea mahakamani ili kupinga kupokwa kwa ardhi ya wanamatango. Hoja nyingine ni kutafuta wakili Mamba kuwakilisha wanamatango katika kesi ya ardhi. Hoja nyingine ni kuwania kiti cha mtemi katika nchi ya Matuo. Hoja nyingine ni kutoa ushauri nasaha kwa watu potovu katika jamii kama vile Ngoswe, ambapo Lonare alimshauri Ngoswe kuacha kuuza dawa za kulevya. Pia mwisho ni kupiga ripoti katika kituo cha polisi dhidi ya njama mbaya za uongozi. Swali la da, onyesha ukweli wa kauli iliyopigiwa mstari katika dondoo. Na kauli iliyopigiwa mstari ni jinsi rasilimali ya nchi ilivyokuwa ikifujwa na watu walioshabikia wizi, ambapo hii ni kama vile mambo na ufisadi. Na hoja ya kwanza ni kule kupoka ardhi ambapo Mtemi na Nzia na rafikize wanajaribu kuwapoka Waketwa ardhi ya Matango. Hoja nyingine ni kuchomewa nyumba kwa wenyeji wa Matango na kuwafurusha kutokana na ufisadi, kwani kuna vijana waliohongwa kutekeleza uhalifu huo. Hoja nyingine ni taasisi ya magereza kuendeleza ufisadi, ambapo milango ya magereza inafunguliwa ili wahalifu kama vile Sihaba watoke. Hoja nyingine ni mafunzo duni ya urubani yanayosababisha kuharibika kwa vyombo kwenye miamba. Pia walimu waliokuwa wameajiriwa hawakuwa wamehitimu. Hoja nyingine ni kwa karani kuruhusiwa kuajiriwa kuwa daktari. Hoja nyingine ni zile sera za ubaguzi ambako matajiri walizidi kutajirika huku maskini wakiumia zaidi na sera hizo. Hoja nyingine ni misitu ilifisidiwa na kusababisha chemichemi za maji kukauka na mvua kupungua. Hoja nyingine ni mabepari kuhodhi vyakula muhimu na kuviuza kwa bei ya dhahabu bila kujali maskini.
Hoja nyingine ni matajiri kuuza mchanga na mashimo yanayosalia yanasababisha vifo vya watoto maskini wakiogelea na pia walevi wakipita. Hoja nyingine ni matajiri wanageukia machimbo ya mawe na kujinufaisha bila kujali maskini.